Yes bwana, tuko na Uchebe, mwanachama na shabiki wa Young Africans. Huyu bwana ndiye kaka wa kwanza wa jasusi wa klabu ya Yanga. Huyu ndo mtu ambaye anamjua jasusi, ametoka tumbo moja. Bwana kakake jasusi, vipi?
Mimi niko njema kama kawaida unavyoniona. Kwanza nimefurahi kukutana, nilikuwa nimewamisi. Maana mara ya mwisho toka tumepeana taarifa za jasusi nimewaonyesha pale. Nikamwambia jasusi njoo wape maneno. Akaongea. Kwa leo tumekutana kwa mara nyingine. Tuambie unataka tupige sehemu gani?
Bwana, kaka wa jasusi Uchebe, moja kati ya vitu ambavyo wanayanga wameonyeshwa kufurahishwa navyo ni adhabu ya Jonathan Sowah, Simba mweusi, striker asiyekamatika, asiyekabika wa klabu ya Simba. Mmefurahi wenyewe
tena vibaya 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 mno.
Furaha yenu inaonyesha mlikuwa mnamuogopa.
Albadili imetiki. Albadili imetiki. Hiyo ndio tulikuwa tunaisubiri, Albadili imetiki. Wewe ukiomba mvua inyeshe na ikanyesha, si unashukuru? Ila ukiomba mvua inyeshe na mvua haijanyesha, maana maombi yako yamepotea bure. Umenielewa? Wale jamaa wamemisi supu za Yanga. Supu za Yanga. Hamna cha Albadili. Umenielewa? Ndio maana si wanachangishana fedha au uongo kweli?
Walitangaza kuwa atakayetaka kuchangia, yani sio kama anachangishana, ila kama wewe unataka, wewe Uchebe ukitaka unachangia chochote ambacho kitahusika ndani ya Albadili ya kumteketeza mnafiki.
Namba hawajaweka ya kutuma muamala.
Hawajaweka.
Eh?
Kuna namba kwanza?
Sasa unachangiaje kama hawajaweka namba?
Si unapeleka chochote?
Ngoja, unapeleka wapi? Ndio huko huko, ndio maana nawaambia wale jamaa walishindwa kutangaza kwamba bwana Yanga mbona anafurahia sana kwenye matukio ya supu. Viongozi wao ni wabunifu, wanaunganisha wanachama na mashabiki na viongozi wanakaa pamoja, wanagonga supu. Sasa ndio maana wao wamekuja sasa, ubunifu wao hii supu yao inaitwa Albadili. Umenielewa? Supu ya Simba inaitwa nini? Albadili. Wewe pale unamuona msoma nani kisomo pale?
So amesema Kisugu alivyokaa kwenye ule mkutano alisema wamechukua mashehe kutoka kaskazini, kusini, magharibi na mashariki na hamwajui.
Muulize mara ya mwisho kwenda msikitini ni lini? Ndio maana nasema Ijumaa wapi na wewe ulikuwepo? Umenielewa? Oya, tuwe tunaongea vitu serious. Mungu hataki kudhihakiwa, Mungu hataki mambo ya ajabu ajabu. Hawa jamani wasumbufu tu. Na kukumbusha.
Wasumbufu wa nini?
Hawa jamani wasumbufu. Umenielewa? Wanapenda kusumbua vitu. Umenielewa? Hapa sasa hivi wanawasumbua tu. Mmesahau Iringa walienda pale kumsumbua mzee wangu amelala pale amepumzika. Au mmesahau? Wakaja hapa wakufungwa ngao ya jamii.
Walifungwa.
Sasa hiyo Albadili sisi tumetangaza tu tarehe 22 tunawapeni ng'ombe ya Albadili. Umenielewa? Zimeondoka chuma hizo. Chuma hizo. Sasa hebu imagine tukaita sasa mzee Mpili njoo kwenye Albadili. Mzee Msumi njoo kwenye Albadili. Mzee nani njoo hapa simama. Piga haya.
Mzee Magoma.
Yule tunampa upande wa pili.
Yule
Yaani ndio maana nasema hivi. Wanaosoma wanaoitana kule Simba kusoma Albadili hawana tofauti na mzee Magoma. Dua zao zitakuwa kama mzee Magoma. Mzee Magoma aliwahi sema Yanga haiendi pepote na haitafanikiwa. Ipi kati ya Yanga na yeye ipi ilifanikiwa?
Niliruka kurujuani.
Sisi huyo kurujuani ilifika kwa nani? Ilimkuta yeye, ilimlamba na kwenda kaa polini. Ndio hiki kinachoenda kuwakuta nani? Hawa ndugu zetu. Sisi tulishajipanga, masuala ya Mungu hayahitaji michezo michezo. Hawa jamaa wanatafuta siku ya kunywa supu. Hamna cha Albadili pale. Wanamsomea nani?
Wanataka misosi tu.
Wanataka misosi, ndio maana ipo hivi. Ile siku ya kikao chao ilikuwa tarehe ngapi? Walivyoitwa na nani na mwenyekiti wao Mangungu.
Ile.
Hawakutosheka msosi kule, hawakutosheka. Ndio maana ule ulikuwa msosi wa foleni. Wanataka waitishane na sisi tumeambia tunawapeni ng'ombe. Tarehe 22 hiyo. Tunawasupport, tunawaunga majirani zetu. Njaa imewabamba pabaya. Umenielewa? Kwa hiyo sisi hiyo siku tarehe 22 tunawapa ng'ombe.
Ili supu iwe ya kutosha, watu watosheke. Hakuna kugombania msosi kama tarehe 30 kwenye kikao cha Mangungu. Hapo hakuna. Wagonge wakiona ng'ombe, tukiwapa ng'ombe moja haijatosha, watuambie sisi tuko tayari. Tunaongeza nyingine. Kama zinatosha ng'ombe 5, 10, waambie sisi tuko tayari. Bosi wetu GSM hana mambo ya mbambamba. Ukisema leo tunataka Dar es Salaam nzima ile ngamia anafanya.
Uchebe, wewe ni miongoni mwa watu ambao nimeona wameposti mkifurahishwa na kile ambacho wamekifanya bodi ya ligi TPLB kuhusiana na wachezaji wa Simba ambao ni Alassane Maodo Kante pamoja na Jonathan Sowah the Black Lion. Kipi kimewafurahisha sana Uchebe? Wewe umeposti sana, umefurahi mwenyewe.
Nimefurahi sababu Asi wamefungiwa.
Isha. Ulikuwa unaogopa? Ulikuwa unaogopa? Una hofu nao?
Sina hofu nao. Kwani Sowah hajawahi fungwa na Yanga mpaka useme mimi namuogopa? Alishairusha hadi ngumi na kombe akalikosa. Umenielewa? Mchezaji gani Simba atatutisha Yanga? Wewe ya Toure unamjua wewe? Sikiliza, ngoja nikwambie. Watu wanakaa huko, yani unajua lishe yani sio nikisema sana nakuwa kama nawakosea na wadharau mno. Umenielewa? Shida pale ni afya ya akili. Ndio maana wanasema yule ni Maodo Kante. Wewe Maodo Kante aje Simba kweli? Ngoja aje Simba huyu nani huyu Kante huyu uanze kumfananisha na Yaya Toure. Kwanza Yaya Toure akija kuwasikia na washtaki. Matumizi mabaya ya jina lake na kiwango chake. Na naomba hii klipu kama ipo, waandishi postini mtagi Yaya Toure awashtaki. Hao, huu ni udhalilishaji. Leo hii unaanza kumfananisha Kante ambaye anaanza sabu. Uongo kweli? Anaanza sabu. Alafu unamfananisha na Yaya Toure.
Mumeona huyu? Huyu Alassane Maodo Kante, umeona Yaya Toure mtupu anasema. Yaani ukimwona huyu umemwona Yaya Toure.
Hivi huyu hapa na Muinda Ndezi kuna tofauti gani?
Huyu hapa.
Ndiyo, na Muinda Ndezi unamtofautisha vipi?
Sura ya kazi.
Sura ya kazi kwa wapi, amefanya kazi gani? Haya, alivyocheza, ngoja nakuambia sasa. Lasine ko nani yule Dumbi anaingia wakati wa ngao ya jamii. Huyu Kante hakuwa mkumbatii nani? Alikuwa mkumbatii Dumbi.
Technique
Technique vipi? Ndio huo ujinga akauhamishia kwa Faisal Salum. TFF akasema huu ujinga tuwezi kulea. Huyu sio Dumbia huyu. Huyu ni Mtanzania tunamtegemea. Wewe unaenda kumfundisha vitu gani? Amekula bani mechi 5.